Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani.
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu Waislamu na wale ambao kwamba bado hawajakuwa Waislamu, mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria, na hapa niko katika msikiti wa Mukurweini katika madrasa ambayo juzi juzi tulikuwa tuna koroga kama kuweka sakafu ya pili hapa, na alhamdulillah kama tulivyoahidi kwamba tutaendelea na kazi, na mashallah mafundi bado wanaendelea na hiyo kazi, na sasa hivi tayari nguzo zimesha korogewa alhamdulillah, na tukaahidi kwamba tutaanza kujenga mawe hivi karibuni. Kwa hivyo hapa nyuma yangu unaona mawe alhamdulillah tayari yamekuja mawe kwa ajili ya kuendelea na ujenzi ili tuweze kukamilisha jengo hili inshallah. Kwa hivyo kufikia hapa ambapo tumefikia alhamdulillah, tuko na madirisha na mlango kwa ajili ya hapa juu, lakini kule tunakoelekea kujenga kule juu tunahitaji inshallah ajitokeze mtu inshallah tuweze kununua mlango na madirisha, na vile vile tunahitaji tuweze kuwa na, tutaweka slab nyingine kwa ajili ya kuwekelea matenki ya maji inshallah. Kwa hivyo hapa tunahitaji chuma, kunahitajika simiti, na vile vile haya mawe ili kuyajenga yanahitaji simiti. Alhamdulillah mchanga tunao kwa kiasi cha kujenga mawe haya. Na kitu kingine inshallah, ndugu zangu Waislamu, tunahitaji tupate ballast ama kokoto inshallah. Kwa hivyo tununue chuma, tununue kokoto na tununue simiti.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.
Kwa hivyo yeyote ambaye ana uwezo inshallah, huu ni ukumbusho tu kwamba tunahitaji nguvu zenu inshallah. Hata kama ni kidogo inshallah tujitahidi kila mmoja aweze kufanya kile ambacho anaweza kukifanya inshallah, na mlipaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jengo letu linaelekea kukamilika ili tuanze kufanya mambo ya finishing, na inshallah huenda labda tukifika mwisho wa mwaka huu tuwe tunaanza kutumia jengo hili inshallah. Ndio matarajio yetu. Kama nguvu zikiwepo mjengo utaisha haraka, lakini kama nguvu ni kidogo huenda tutachelewa chelewa, lakini tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi kabisa katika jambo hili inshallah. Kwa hivyo hili ni jukumu la kila Muislamu popote pale ulipo ulimwenguni. Inshallah usijione kama uko mbali ama labda chako ni kidogo. Inshallah Mwenyezi Mungu atawabarikia inshallah katika mchango wenu inshallah.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء.
Naam, leo ikiwa ni Rajab tarehe 7 mwaka 1443, au kipenda ni tarehe 8 za Februari. Inshallah hapo ndipo tumefikia, na tunahitajika inshallah tuweze kujitahidi ili tuweze kukamilisha jengo hili inshallah kwa sana wakati. Na hili ni jukumu la kila Muislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu ambayo malengo na mshabaha wake ni kwa ajili ya dini tukufu, dini ya Uislamu. Kwa majina nafikiri mnanielewa, ni Said bin Juma, imam wa msikiti mzuri, msikiti mtamu wa Mukurweini. Jukumu langu kubwa zaidi sana leo ni kuwashukuru nyote ambao kwamba mnachangia kwa kuangalia, kwa kusubscribe na kuchangia moja ama lengine, hata kutupa nguvu ni kutuchangia kwa sababu ya kazi ambayo kwamba inaendelea. Ama kwa hakika jambo la kwanza katika Uislamu ni jambo la kusoma. Jambo la kwanza katika kwa mwanadamu lilomfadhilisha na akawa bora ni kwa sababu ya Uislamu. Akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam juu ya elimu, fa'lam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alisema, akasema ya kwamba fa'lamu annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Kitu cha kwanza kabisa uelewe ya kwamba hakuna mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ufanye nini? Ndipo baada ya hapo uweze kuleta istighfar. Kwa hivyo kitu cha kwanza kinakuwa ni elimu. Nabii Adamu alayhi salam, kitu cha kwanza ambacho kilimfanya bora, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Kitu cha kwanza Adam alopawa kikamfanya yeye ni bora mpaka itolewe amri ya kuweza kusujudiwa na malaika, ilikuwa ni kwa sababu ya elimu. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tunapoingia katika elimu, ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya ya kwanza, aya tano za kwanza alizoletewa zilikuwa zikihusu sana sana katika kusoma. Kwa hivyo watukufu wa Islam, hapa nafikiri tunajua ya kwamba tulijenga msikiti tukiwa pamoja na nyinyi, tukajenga nyumba ya imamu pamoja na sehemu zingine tukiwa pamoja na nyinyi, na hivi sasa tumeingia katika maudhuu shahid. Maudhuu shahidi ni wapi? Kwa sababu ya ujenzi wa madrasa ambayo kwamba inaendelea. Nafikiri mkiona hapa karibu yangu kuna mawe ambayo kwamba yamefika. Mawe hapa haya si kwa sababu ya lengine, bali ni kwa sababu ya kuendeleza nini? Mjengo pale ambapo kwamba umebakia. Kile ambacho kwamba kinaendelea, kama mnavyosikia shekhe wetu alivyozungumza, akahimiza ya kwamba bado tuwe pamoja na tuendelee na jambo ambalo kwamba ni la elimu. Maana mara kwa mara tunawaeleza ya kwamba labda tutasema katika hii central ya Kenya hakuna madrasa ambayo kwamba ya kufunza watu ambao kwamba ni ya kusilimu. Na hapa mahali tulipo, labda nitawaambia wale maamumu ambao kwamba niko nao, nitakwambia 99% ni watu ambao kwamba walifanya nini? Walisilimu. Kwa hivyo wote wanahitaji elimu, wakiwa wao pamoja na watoto wao na ahli zao kwa jumla, wote wanahitaji elimu. Na elimu inayopatikaniwa ya kwanza ni nini? Ni elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapatikaniwa madaris. Madrasa kama hii ambayo kwamba inajengwa hapa ndiyo ambayo kwamba inachangia pakubwa katika masala ya kielimu na malezi ya kielimu. Maana huku watoto wanaenda shule ambazo kwamba si za Kiislamu. Kwa hivyo yale ambayo kwamba wanayasoma kule, wanasomeshwa mambo ambayo kwamba si ya Kiislamu. Anafunzwa wakati wa kula kuomba katika kidini nyingine, wakati wa kulala anafunzwa maombi ya dini nyingine. Na pia wale ambao kwamba wamesilimu, wake zao wakienda mahali kama kwenye vikundi ama nini, pia nao wanafunzwa hali ya kuwa wanafanya nini, wanaomba system ambayo kwamba si katika msimamo wa Kiislamu. Kwa hivyo wakati madrasa hii itakapoisha, haya yote tutakuwa ndio tatizo lake ambalo kwamba tutakuwa tumefanya nini? Tumelisuluhisha. Kwa sababu yule mtoto hata akienda ile shule, lakini akija hapa tutakuwa tuna sharpen, tutakuwa tunamnoa, tunampatia yale maadili ya Kiislamu. Na wale ambao kwamba ni vijana wakubwa ambao kwamba nao pia wameingia katika Uislamu, watakuwa wanapata elimu mahali kama hapa.
Watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia ya kwamba idha mata binadamu inqata amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu mambo yake yote huwa yamekatika isipokuwa mambo mangapi? Mambo matano. Kati ya yale mambo matano, ya kwanza akaanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaanza na sadakatin jaria, sadaka ambayo kwamba ni yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea ni kama vile nyinyi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awajalie kila la khair. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man la yashkuru kalil la yashkuru kathir, man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Kwa hivyo ikiwa hatutoshukuru pale ambapo kwamba ametufikisha, basi tutakuwa sisi ni watu ambao kwamba hawana shukurani. Hata mutubebee labda ule msikiti wa Madina muulete, bado tutakuwa hatutashukuru. Lakini tunasema ya kwamba alhamdulillah, tunashukuru ndugu zetu kwa kuwa pamoja na sisi kwa kuendelea. Sadaka tijaria ni haya ambayo kwamba yamefanyika hapa yote kwa jumla. Maana yule mtoto atakaposoma hapa na akapata maadili, wewe na familia yako na kizazi chako nyote muko katika kupata fadhila na ubora wa sadaka tijaria munapokuwa hai na mpaka mnapokuwa mumeondoka katika dunia hii, mumeenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni sadaka tijaria, sadaka yenye kuendelea ambayo atakayesoma hapa, atakayeswali hapa, atakayejisaidia hapa, atakayefanya lolote la kheri hapa. Maana hapa tayari ni compound, ni mahali ambapo kwamba malengo yake makubwa ni kwa ajili ya elimu. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Hapa ni maeneo ya msikitini, hata hii stage inaitwa stage ya msikitini. Kwa hivyo hapa hakuna lingine linaloendelea ila kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo ibada hii ikiendelea, chochote kile ambacho kwamba umechangia kwa fikra, kwa mali, kwa kila kitu, ujue ya kwamba wewe unapata fadhila katika uhai wako mpaka kaburini kwako, mpaka siku ya Kiyama, mpaka pale ambapo kwamba utakuwa unaingia janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu awajalie awapatie janna, Jannatul Firdausi insha Allah. Hilo ni la kwanza. Ya kwanza ndilo hilo. Na la pili ikiwa ni sadaka tijaria, la pili ilmun yuntafa'u bih, elimu yenye kupeana manufaa, elimu ambayo kwamba ni ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo elimu hiyo itakuwa inapatikaniwa wapi? Hapa. Au waladun salihan yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye kwamba atakuwa anakuombea. Mtoto yule anatengenezwa wapi? Hapa madrasa. Kwa hivyo haya mambo yalitajwa matatu, lakini kwa haya matatu yote yanaunganika katika bezi moja, ambapo kwamba ni hii sehemu ambayo iko hapa. Maana yule waladun salih atakuwa anaswali hapa, atakuwa anasoma hapa, basi vile ambavyo kwamba atakuwa anaombea wazazi wake, na wewe ndugu yangu ambaye umetoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia lako nini? Lako fungu. Kwa hivyo twashukuru kwa pale ambapo kwamba mumetufikisha, bado tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tujitahidi, tujitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, akasema tu'minuna billahi wa rasulihi watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anaanza na kusema ya ayyuhalladhina amanu, ambapo kwamba inapokuja amri hii kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa wanasema wenye kufasiri Qur'ani ya kwamba ukiona tu imeanza na ya ayyuhalladhina amanu katika Qur'ani, ujue ya kwamba edha ni amri inakuja, ama ya pili ni nini? Ni katazo linakuja. Huwa inakuja katika mambo mawili. Unaposoma katika Qur'ani utaelewa vizuri. Kwa hivyo tukaambiwa tujitolee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza biamwalikum wa anfusikum. Akaanza na mali. Maana akajua ya kwamba akigusa mali tayari amegusa nafsi yako. Ikishagusa tu mali tayari amegusa wapi? Ameigusa nafsi yako. Kwa hivyo ndio akaanza na ile mali ambayo kwamba ni muhimu, akajua unapotoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari na nafsi yako itakuwa imejitolea. Kwa hivyo watukufu wa Islam, vile ambavyo kwamba mnajitolea ndugu zangu kwa hali, kwa mali, kwa ajili ya kusimamisha jengo hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie kila la kheri, awafungulie mambo yenu, yale yalofunguka Allah yafungue katika wema, na yale ambayo kwamba ni ya shari Mwenyezi Mungu ayafunge na ayazuie asiweze kuwafika. Na katika ile mitihani Mwenyezi Mungu awahafifishie katika hiyo mitihani yenu insha Allah. Katika kituo chetu ambacho kwamba ni kitukufu, pia kila wakati nikiwa imam bado huendelea kuweka dua hizo hizo kwa Sheikh wetu Ramadhani Kuria bin Kaguo. Mwenyezi Mungu amjalie kwa moyo kama huu huu, na vile vile Mwenyezi Mungu ampe malipo yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona ya kwamba yanastahili, na amuepushe pia na yeye kutokana na yale mabaya ambayo kwamba yanamfika moja ama nyingine. Mwenyezi Mungu amuepushe. Hakuna mlinzi isipokuwa mlinzi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu amjalie, ampatie nini? Ampatie moyo wa subra, aweze kusubiri kwa yale ambayo kwamba yanampata, kama vile Luqman mja wa Mwenyezi Mungu alivyomwambia, alivyomuhusia mtoto wake katika subra. Na mimi pia namuomba Sheikh wangu Mwenyezi Mungu amjalie subra, na Mwenyezi Mungu amnyunyizie, ampatie katika neema ambayo kwamba ni neema ya hikma, ampatie neema ya hikma na ampatie ujasiri kama alivyokuwa Umar ibn al-Khattab, kwa sababu alisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almuslimu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almuslimu dhaif. Yule Muislamu ambaye kwamba ana nguvu, si muoga, ni bora zaidi na Mwenyezi Mungu anampenda zaidi kuliko yule Muislamu mdhaifu na Muislamu muoga. Kwa hivyo amjalie, ampatie ujasiri na ampatie hikma, ampatie afya, aweze kuendelea na kazi hii ya da'wa inshallah. Wa ila huna, Sheikh wangu ataongea kidogo inshallah.
Naam, alhamdulillah kwa kila kitu. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hatua ambazo tumeweza kupiga, na kama mnavyoona magari yanazidi kuleta material, alhamdulillah, inshallah. Kwa hivyo hizi ni katika juhudi za Waislamu ili kuhakikisha kwamba mjengo wetu unaendelea vizuri na unaisha kwa njia nzuri. Na haya mawe yamenunuliwa na nyinyi Waislamu. Hata aliyetoa shilingi 50, kwa sababu dhamana, yani gharama ya jiwe moja shilingi 50. Kwa hivyo hata kama mjengo mzima umejengwa kukakosekana jiwe moja, bado kutaonekana ule mjengo haujakamilika. Kwa hivyo ile shilingi 50 imesaidia kukamilisha hilo jengo. Kwa hivyo inshallah, kwa kila Muislamu, kila aliyeguswa, kila anayeona umuhimu wa kazi hii, inshallah basi mlipaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah mimi sina mengi ya kusema. Kama ungependa kutuma mchango wote, nambari za kawaida ziko pale pale ya send money, na kuna ile nyingine tunasema lipa na M-Pesa ambayo ni till number. Unaenda kwa buy goods and services, unaweka hiyo namba ambayo ni 558297, 558297 pale kwa buy goods and services. Unaweza kuweka hata shilingi 10, 20, 50, nafikiri hata milioni haingii ama sijui, inshallah.
Inshallah milioni inshallah.
Kiasi chochote kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekuruzuku katika riziki za halali, inshallah, kwa ajili ya msikiti, kwa ajili ya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inshallah. Kwa hivyo ni hayo tu. Mwenyezi Mungu azidishie na awalipe, nasi pia mtukumbuke kwenye dua, maana pia katika kazi ya dawa kuna challenges nyingi, sio kidogo, ni nyingi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la